Roho hii inasema familia asitasimama kwenu. So unakuta unaoa mke mwingine, ndoa asisimami, sina yumba yumba. Family, they are not strong. So nimeombea familia yako, represent zile zingine zote. Watu waache kuoa bibi anaenda anaoa mwingine, naenda anaoa mwingine. Mke wako yuko wapi? Mke wako ako wapi?
Nyumbani.
Ha?
Nyumbani.
Mbani wapi?
Kitui.
Tui. Hii familia naibariki. Najua kwa nini nauliza hiyo maswali, kwa sababu kuna roho hii inasema familia asitasimama kwenu. So unakuta unaoa mke mwingine, ndoa asisimami, sina yumba yumba. Family, they are not strong. So nimeombea familia yako, represent zile zingine zote. Watu waache kuoa bibi anaenda anaoa mwingine, naenda anaoa mwingine, ndoa sisimame. Sawa sawa, kwa jina la Yesu Kristo.
Sawa.
Eh?
Amani sina kwa nyumba.
Kati yako na mke wako ama nani?
Mahali nakaa.
Eh?
Mahali nakaa.
Wapi hapo?
Hapa Imara Daima.
Amani imepatikana. Hiyo roho imeenda kwa jina la Yesu. But whatever makes marriages not to be there, hata ndio inakufuata huko kwingine unaenda to destroy your relationships, is also dead. So enda ushukuru Mungu, you are free.
Augustine Mumo kutoka Imara Daima. Mmesema kuhusu ndoa.
Mke wako yuko wapi? Mke wako ako wapi?
Nyumbani.
Eh?
Nyumbani.
Mbani wapi?
Kitui.
Tui. Hii familia naibariki. Najua kwa nini nauliza hiyo maswali, kwa sababu kuna roho hii inasema familia asitasimama kwenu. So unakuta unaoa mke mwingine, ndoa asisimami, sina yumba yumba. Family, they are not strong. So nimeombea familia yako, represent zile zingine zote. Watu waache kuoa bibi anaenda anaoa mwingine, naenda anaoa mwingine.
Mmesema iko kulingana na prophecy, hakuna mtu anaweza kaa na ndoa kwa mboma. Kwa sana kwa ndoa. Juu hii niko nayo ni ya tatu. Ni kisirani tu kelele. Alafu baadaye anaenda anarudi, anaenda anarudi, baadaye anaenda. Wawili wameenda na watoto.
Mike, yes?
Wa pili alienda mmoja. Hiyo ni kurudisha maisha nyuma, kunirudisha mipango yangu yote nyuma. Neno la himizo ni kukaa kati ndani ya Yesu na kuwa na imani.
Yes.